Mzima.
Mzima.
Ngoja nikusogeze mbele Stella.
Sogelea mic. Sogelea mic.
Kidogo kidogo tu.
Stella ni mwanamke wa shoka akitokea Mbeya katika lile shindano la Shika Ndinga. Alishiriki lakini akakutwa mjamzito.
Mhm.
Na sisi moja ya vigezo na masharti ni kwamba mama asiwe mjamzito, maana pale uwaga kazi kazi kweli kweli.
Yeah. Eh.
Kusimama kule mchezo.
Ehe, mimba isije ikagairi bure.
Inaweza ikashuka.
Ehe. Sasa kwa sababu ya uhitaji wake na baada ya kusikiliza hadithi yake, EFM ikaamua kumleta huku na hatimaye kumzawadia bodaboda. Yaani ilikuwa ni kumpa kama zawadi iweze kumpa kuweza kwenda kujikimu yeye pamoja na familia yake na unaishi na mama, si ndio?
Ndiyo,
Ndio.
Na sasa hivi umepata mtoto, alijifungua yes, lakini unavyojua uzazi tena, uzazi unakuwa
mashallah.
Mm.
una mambo mengi. Mwingine anaweza akajifungua kwa raha mustarehe, mwingine akapitia vurugu nyingi,
Hasa miaka hii. Naam, naam,
Sana sana.
ikawa sio uzazi mzuri.
sana.
Kwa uzazi wa bibi hapa ulikuwa wa changamoto kidogo,
Ah, ulikuwa sio, tunasema sio uzazi mzuri
Mm.
sio kwa
kwa kweli.
Eh.
tunasali sana, yani mtoto wa huyu apone.
Mm?
Mm. Kweli kweli.
Mamake apone, watoke salama salmini.
Tumeomba sana.
Mm.
Unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Umekuja Dar es Salaam mwezi wa ngapi ule?
Mwezi wa 4.
Umekaa.
Ndio.
Umetakata shoga.
Wewe hospitali mtu anatakataje?
Nimeisha.
Umeisha.
Umerudi udogo, umekuwa binti.
Kidogo dogo.
Lakini naweza nikasema ni changamoto, ni moja kati ya changamoto ambazo kesho na kesho kutwa unaweza kusimulia hadithi nzuri sana.
Ndio.
Okay, labda unatuambiaje, maana sitaki nikuchukulie muda wako, maana ninavyokuona hata kuongea huwezi. Safari yako hapa mpaka ambapo unakaribia kurudi nyumbani, unaionaje matarajio yako?
Mimi namshukuru Mungu tokea nimetoka nyumbani na EFM imenisafirisha vizuri mpaka kunileta huku Dar es Salaam ili nije nichukue pikipiki yangu. Nimefika kwa bahati mbaya ndio hivyo nikapata uchungu, lakini namshukuru Mungu, EFM inapenda watu na inasaidia. Mpaka sasa wamenipa pikipiki bure kabisa, wamenisaidia hospitali mpaka leo nimetoka. Namshukuru Mungu kwa kweli. Namshukuru aliyeanzisha EFM.
Amina, amina,
Amina, amina.
Mwenyezi Mungu atambariki inshallah.
amin. Inshallah atamwondolea mazito inshallah.
Amina, amina.
Okay, bibi alivyokuja kujifungua alipata, tunaweza tukasema changamoto za uzazi
Mhm.
Ndio ilivyo
Ni kweli, ni kweli.
ambazo zilipelekea uzazi wake kuwa wa shida.
mama.
Umefanya operation ngapi?
Tatu.
Ya Allah subhanahu.
Amekaa sana ICU.
Amekaa ICU operation tatu.
Roho Mwenyezi Mungu.
Toka mwezi wa 4 huu ni mwezi wa 7 unaisha.
Ana hilo.
Mm.
Wa saba huu.
Muda umeenda sana, lakini wakati wote akiugua ofisi ilikuwa inahakikisha anapata matibabu kila kitu, si ndio?
Ana hilo. Mhm.
Ndiyo, kila kitu wamenitengenezea bima mimi na mtoto, nawashukuru.
Asante, hongera, hongera.
Hongera sana tena bima kubwa.
Nawashukuru sana, nawashukuru zaidi ya sana.
Asante, asante, asante.
Asante kwa niaba yao.
Kwa niaba yao tena tupo.
Mm.
Jirani zetu wote hao.
Eh.
Sasa unarudi Mbeya, unajionaje?
Ndiyo.
Ukikaa picha gani unayo maisha yako mapya?
Namshukuru Mungu, hiyo pikipiki itamsaidia mwanangu katika maisha mapya ninayoenda kuanza Mbeya.
Inshallah, inshallah.
Sababu hiyo pikipiki ndo baba yake.
Na
Ndo kila kitu kwake, itampeleka shule, ndo itamfanyia kila kitu na itamsaidia mama yangu sababu mama yangu ndo hivyo.
ndiyo, inshallah, inshallah. Mm.
Ndio anayekulea.
Ndio.
Okay. Stella hadithi yake ilikuwa ni kwamba wakati amepata ujauzito, ujauzito wake ulikuwa kubakwa. Ndio maana akasema hiyo pikipiki ndio baba yake.
Na ndo mama yake.
Na lingine, kama una bima ya afya, ina maana mwanao muda wote ambao atakuwa na matatizo ya kiafya atapata kutibiwa kwa urahisi na bure.
Bure.
Mm.
Na ni bima ya muda mrefu sana na ni kubwa, sio ndogo.
Mm. Mm.
Na mengineyo, naamini EFM ishakuwa familia yako.
Sana.
Kwa hiyo jamani, mimi Stella, watu mbio.
Mm.
Stella vipi? Nini kimetokea nini? Naamini hata huyo mtoto wa kwetu.
Naam, naam.
Kwa
Eh.
Kabisa.
hiyo hana baba ndio, maana baba hajulikani. Unamjua hata alikubaka?
Kwa sasa hivi siwezi kumjua sababu wakati nipo hospitali kuna rafiki yake sijui nani alimwambia akaja. Alipokuja akasema chukua simu ongea. Nilivyoongea yule mtu nilivyoongea naye nikaongea nikamwambia we nani? Akaniambia mimi mtu. Uko wapi sasa hivi? Nikamwambia niko hospitali. Unafanya nini hospitali?
Mpaka leo. Nikakata simu, nikamuuliza yule rafiki yake, mtu anakuuliza unafanya nini hospitali mpaka leo, hospitali wanafanyaga nini? Nikamuuliza ni nani, akasema ni yule Edgar.
Huyo Edgar ndo alikubaka?
Ndio.
Ni nani yani, ni mtu wa mtaani? Yaani mlikutana kutanaje? Yaani mazingira yalikuwaje?
Sio mtu wa mtaani, yani alikuwa ni tena ndo mtu wa karibu yangu, yani alikuwa ananishauri mdogo wangu fanya hivi na hivi.
Ni mkubwa kwako?
Mkubwa kabisa.
Umri wake unaweza kuwa miaka mingapi?
Mkubwa.
Baba mdogo eh.
Kaa baba hivi. Anaweza kukuzaa.
Baba mdogo. Eh.
Ehe.
Ayo huyu babu.
Alikuwa ananishauri mdogo wangu fanya hivi na hivi na hivi, usifanye hivi, mtu akikufanyia hivi fanya hivi. Lakini baadaye ndo akaja kunigeuka yeye huyo huyo.
Ah. Ya Allah.
Aisee huyo
Yeye alikuwa ni nani? Ni jirani, mpita njia, mtu wa karibu kwenye familia ama aje?
Sio jirani. Hamna, kazini tu nilipokuwa nimepata kazi cha kujishikiza.
Huyu Edgar huyu.
Edgar kibaba cha mtu afu kinawaambia kinamshauri kama dada yake wakati alikuwa anamshauri kama mwanae.
Kumbe mate anamtoka.
Eh.
Na alivyofanya hicho kitendo ikawaje? Mlienda polisi, ilikuwaje?
Hapana, sikuenda polisi sababu nilikuwa sina mtu wa kunisaidia. Nikaacha tu, nilivyoacha sasa baadaye kumbe nina mimba nika sijijui. Nikaenda kukaa kwa rafiki yangu. Rafiki yangu sijui ni mzoefu, akaniambia tu wewe una mimba. Nikamwambia hiyo mimba nimeipata wapi? Na hapo nilishasahau. Sasa nimekaa kama miezi miwili mitatu, nikamwambia nimeipata wapi?
Ushasahau kama ni yale matukio.
Ndiyo.
Na wewe mwenyewe una hata vijinyendo maskini ya Mungu. Maana ungekuwa na vijinyendo ungekumbuka hii kama sio kwa swebe hii kwa koni.
Ndio. Mhm.
Ndio.
Akaniambia tu umeipata wapi? Nikamwambia nimeipata wapi? Akasema haya tutaona. Baadaye nazidi kukaa, lakini nikaa nalala sana. Nalala, baadaye akaniambia sasa una mimba wewe. Nikamwambia sina. Akaniambia twende tukachukue kipimo pharmacy. Akanipima kweli nikajikuta na mimba.
Miezi mingapi?
4.
Yale mambo yetu wewe mwenyewe ulikuwa unayaona.
Huyo rafiki yako kweli mzoefu. Kakupeleka pharmacy?
Eh, mambo yetu ulikuwa unayaona.
Hajielewi. Stella, una miaka mingapi?
Nilikuwa siyaoni, sasa na 21.
Tena
Dogo.
Bado.
Haya, tupo.
Uhondo.
Ehe, tuendelee mama. Ulikuwa unatuambia pale kwamba hivi tumeishia wakati sasa mimba
kwenye simu.
Hale.
ndio mmepima na miezi 4. Ikawaje? Wewe ilikujia vipi akilini kwamba ni tukio lile ndio lilikupa mimba?
Haikunijia pale, ila nikakaa, rafiki yangu akaniambia mara ya mwisho mtu uliyelala naye ni nani? Nikakumbuka, nikakaa nikafikiria. Nikasema mtu niliyelala naye sikumbuki. Akasema hebu vuta hisia, mtu uliyelala naye mara ya mwisho kabla hujaja hapa ni nani? Nikakumbuka, nikasema kuna kaka mmoja hivi.
Yule babu.
Usimwite kaka, mwite baba moja hivi, liite hilo le baba.
Ilikuwa hivi na hivi.
Maana hata kwenye ukaka limepitiliza bwana.
Au lile babu.
Nikamwambia, akasema hapo basi tena.
Ndio huyo mtuhumiwa tena.
Akasema basi tena, akasema kwa tunafanyaje? Tuflashe. Nikamwambia hapana.
Kwa nini uliamua kukaa nayo?
Maskini.
Niliamua kukaa nayo kwa sababu nilikuwa nasikia ukitoa mimba unaweza kufa. Ukitoa mimba sio vizuri, unaua kiumbe cha Mungu.
Kweli. Ne.
Nikaamua kukaa nayo tu, nikasema nitakuja kumwambia mamangu, sijui atanielewa tu. Nilikuja kumwambia baadaye sana, mimba ina miezi karibia 9.
Du? Ulivyomwambia mama akasemaje?
Akasema yani nashukuru Mungu hujatoa. Tena usitoe.
Masikini Mungu amjalie.
Na ulimwambia sababu ya kupata ujauzito kwamba ulibakwa?
Hapana, sikumwambia hivyo.
Mhm.
Nilimwambia tu mama mimi ni mjamzito. Hakunifuatilia, hakuniuliza nini wala nini. Akasema yani nashukuru Mungu hujatoa, tena usitoe. Haraka sana urudi nyumbani, tafuta nauli rudi nyumbani.
Masikini. Ndiyo.
Nikamwambia sawa.
Kwa ulivyorudi Mbeya ulimsimulia sasa ukweli? Au mpaka leo hujawahi kumwambia?
Sikumwambia. Sijamwambia, ila alisikia kwenye kipindi cha nani Cha
Cha ubaoni.
Ubaoni kwenye ripoti ya leo.
ubaoni kwenye ripoti ya leo alisikia.
Akasemaje?
Hajasema chochote sana, nahisi nikienda ndo ataniuliza.
Ilikuwaje?
We mwenyewe una mpango gani na huyo mwanaume?
Ndio.
Unataka kumshtaki, unataka kufanyaje?
Kwa sababu ni mtu ulikuwa unamjua.
Mhm.
Kwa mimi hapa nimeona tu nimwache.
Mwachie Mungu eh?
Nimwachie tu Mungu sababu na mtoto wangu.
Mhm.
Nashukuru Mungu kaniachia tu mtoto.
Na ikitokea mtoto akikua utamwelezaje kuhusu baba yake mpaka unaamua kumwachia?
Wewe ndio hivyo.
Na maana umeshakubali na yote, na leo akitokea na kuomba radhi, nataka kuwa na mtoto, unataka kufanya nini?
Hapo sasa ndo pagumu. Siwezi nikakubaliana nalo kabisa.
Hiyo nzito hiyo.
Pazito kweli hapo.
Ila wewe umesamehe, ila Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kesi za kubaka sidhani Bwana Edgar kama atanusurika.
Haiwezi kusamehe.
Lakini mimi ninakumbuka mara ya mwisho ilizungumzwa na general manager wetu na hata waziri
Yes.
Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Bwana Harrison Mwakyembe.
wa habari Mwakyembe, walisema wanaweza kushirikiana kuileta ikawa kesi, na kama yupo akasimama mbele ya nani, ya Pilato ili aweze kubeba majukumu yake ya kesi yake ya ubakaji.
Mwachie. Sawa sawa, hiyo sawa sawa. Eh.
Utakuwa tayari kutoa ushahidi?
Ashughulikiwe sasa.
Mama alisikia akakataa, ndio maana akakataa.
Amekukataza
Akasema achana nao. Achana naye kabisa.
alivyosikia kwenye redio wakati ule.
Ndio.
Wewe binafsi haikuumi, kwa nini hutaki kufungua mashtaka? Okay, sawa, umepata mtoto unahisi kama ni baraka, si ndio?
Ndio.
Lakini bado yeye ana hiyo kosa ambalo anatakiwa kulitumikia.
Ahukumiwe.
Kosa anahitajika kuhukumiwa.
Mhm.
Mimi ngoja niwaambie, huyu kwa akili yake anahitaji kukaa zaidi kuelezewa, aelewe. Bado mdogo kuelewa vitu.
Bado hana anachokifahamu maskini.
Basi sawa mama.